Kwa mahali fulani nikapewa taarifa ya mhubiri mmoja naye kusema makosa yake fulani. Nikaja kufahamu mhubiri yule inawezekana amesurvive miaka yote hii kwa sababu kila anayeweza kuinuka kumkosoa juu ya mambo yake ambayo inaonekana ni ya kiroho kumbe ya kipumbavu. Nimekuja kugundua ni kama yeyote anayemkosoa kwa sauti ambayo inaweza kuharibu kile kinachoitwa huduma yake, ni kama anawauaga. Ni kama yani mhubiri, mtu yoyote atakayeinuka kumkosoa, kupiga maeneo hasa ambayo ndo anadanganyia watu, kwa sababu ana miaka mingi sana anajionyesha ni kama anafundisha vitu vya rohoni vya kiroho, lakini nimetambua anajifahamu, ni muhuni, anajijua. Sio wakati mwingine unaweza kuta mtu anaendelea hajijui, yule anajijua ni muhuni, lakini inawezekana ile ni biashara ya watu wakubwa. Unajua kuna mtu mmoja aliwahi kunishtua mahali akasema, Mbarikiwa, wewe unazumbuka, watu wanakuona wewe ni mtu unayekubalika, unapata mipesa mingi ya ndani na nje ya nchi, lakini mipesa hii inaonekana unakula peke yako. Si kwamba wewe unaongea maneno makali sana, watu wana hasira na hela, unakula peke yako. Wenzako wengi unaowaona wameseto, wametulia ndani ya nchi hii, mgao ule mzigo wanaokusanya ule, kuna mahali ule mzigo, kuna watu wana hisa zao kwenye udanganyifu ule wanaofanya. Ndio maana unaona wanafanya udanganyifu wa macho makavu, serikali inafumba macho. Kwa nini? Kwa sababu katika upigaji huo kuna mtu ana mkono wake pale. Watu watatu wanne wana mkono wake, anapiga mpigo wote, piga mpigo wote, hakuna atakayegusa masuala ya usajili wako ama uendeshaji wa kanisa lako. Piga mpigo wote. Ndio maana unaona vijana wanapiga staili zote. Wanapiga staili zote kwa sababu inawezekana panakuwa katika wengi wao pana mtu ambaye ana mgao wake. Sasa nimekuja kutambua huyu mtu ni kama mhubiri fulani ambaye hata kusema huyu anaweza akaua mtu. Hauamini. Niwahi kuwapa kisa kimoja hivi. Kuna mhubiri, ni mhubiri analiaga sana, ananena kwa lugha sana, lakini aliwahi kupewa bilioni kadhaa amuue mtu fulani kwa sumu. Na aliposhindikana lile wazo lile, mpaka leo ananena kwa lugha, ni mtakatifu, ni mtu wa Mungu mwenye haki. Anasema inawezekana hizi nchi hizi unaweza ukawa uliokoka wa kweli ni wewe tu, na huyu na huyu. Sababu sasa huyu mwingine ni wa pili. Wewe bwana, huyu mwingine kwa nililolisikia kwa hapa, kama Mungu atanipa huku mbele mwanga, awamu hii, awamu hii, yani ikiwa yuko hivyo, awamu hii nitamfuata, awamu hii nitaenda kuconfirm, kwa sababu sasa nimepata ushahidi kwenye eneo lisilo na mashaka kabisa, na ni eneo ambalo yule mtu anaweza akasimama. Sitamfuata kwa shari, sitamfuata kwa shari, nitaenda tu kuuliza, my dear, hivi hata kama tufanye Mbarikiwa nilikutukana, kweli kuna tusi ambalo adhabu yake ni kifo? Nilifanya nini sasa? Hebu tuone huyu alipoenda kufanya hiki alitumwa na nani? Yaani nitamuuliza swali hilo tu, sababu mmoja aliwahi kunitamkia akasema, usituone tunaendelea hivi mjini, tuna mengi tumewahi kufanya. Kwa hiyo nahisi awamu hii nitamfuata. Nataka nione tu kama kuna namna Mungu ananipa kuishi huko mbele kwa namna yoyote. Nitamfuata. Nitatafuta walio karibu naye. Nasema, my brother, nimekuja nipatane na wewe. Ila kupatana kwangu ni lazima Tuongee yale ninayosema haya sio sawa, unachukuliaje? Sababu sio kupatana tu kwamba nilikukosea kwa yale niliyofanya. Hapana. Sababu kuna mambo nilisema mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, ndio mambo ambayo mwanadamu anatakiwa yabebe vile, achukulie vile. Lakini jambo kubwa nataka kumuuliza, hivi hata kama Mbarikiwa nilikutukana, tufanye nini? Yaani tufanye nilifanyeje? Nilikutukana. Lakini huyu mtu nimekusudia nitakuja kumuuliza. Kwa sababu mtu alienda kutia pressure na msukumo wa madhara zaidi ya nipate ni mtu ambaye hawezi kwenda pasipo kibali chake. Ukisikia wandani wa mtu alienda kutia pressure ya madhara kwangu, na mwisho wa siku nikaja, nilijua nikiwa gerezani, ila leo ndo nikafumbuka macho mazima ujue kumbe baada ya kurukushani mbili tatu kabla sijaingia gerezani, utaziona kuna kurukushani fulani tuliwahi kupitia hapa, kuna vitu niliwahi kuhubiri fulani hapa hapa kwa siku nyingi fulani hivi. Baada ya kurukushani na kushindikana kwa mambo kadha wa kadha, ni kama jamaa walipushi tu kwamba huyu akaozee jela. Jamaa sio tu hao unaojua wewe kwamba serikali. Wewe bwana, kiongozi, viongozi wa dini, kiongozi mhubiri ambaye nitaenda kumuuliza, my brother, hivi kweli kwenye neno la Mungu kuna mara mhubiri alimuweka mtu jela, alimuua mtu kwa sababu katukanwa? Ayu mhubiri kweli? Kweli katika haya ninayosema pana tusi la kuniua, kwa sababu jela kule hamkunipeleka kwamba siku na mna kitu mnaenda kunifundisha. Jela kule mlinisogeza kwa sababu mlijua wako watu wenye mioyo ya kuwatetea kwa kuua. Kitu nilicho note, mhubiri yule amesurvive, anaendelea kuwepo kwa sababu kila aliyeinuka kumkosoa kwa namna ambayo angeharibikiwa, angegundulika njama zake za ushawishi wa kishetani alio nao, wote ni kama aliwapoteza. Mimi nakwambia kama Mungu atanipa kuishi, kuna siri fulani mtakuja kugundua. Tuliishi na wanadamu makatili sana, lakini walikuwa na makanisa makubwa na kinachoitwa huduma kubwa sana, lakini watakuja kufichua siri fulani ngumu sana, ngumu sana. Wamewahi kushiriki kiasi gani kuua watu. Mimi nilipoona mpaka huyu timu yake ilikuwa mstari wa mbele kwenye msukumo huu, nimejumlisha yule mwingine wa sumu yule, hawa watu ninaokutajia maidia ni watu ambao kwenye nchi hii wana sifa ya utakatifu, ya kwamba yani ni mara nyingi huwa wanaomba, wanaimba wakiwa wanalia, huwa wanahamasisha watu wawe watakatifu. Yani sio hawa vijana manabii, ni wale. Lakini habari zisizo na mashaka yoyote, zilizotoka kwenye chanzo kisicho na mashaka yoyote, habari zisizo na mashaka kabisa, zinathibitisha, zinahakikisha. Na ni kwa watu ambao hawana woga hata kidogo. Yani ikifika mara wamebana tu mpaka pa mwisho, wamesema semeni, wale watu wanasema kwamba kweli huyu na huyu na huyu alifanya hiki. Sasa sijafa, pata nafasi naongea tena, lakini hata kama yeyote anasema tunamtukana, hakuna tusi ambalo adhabu yake iwe ni kifo kabisa. Tutafute njia Za kuongea. Kwa sababu hakuna, Biblia, pengine nitumie lugha hii, Biblia inasema hakuna asiyejikwaa katika kunena. Yaani hata kama huyu ni mbaya, hakuna sasa ambaye wewe ndo haujikwai katika kunena. Hakuna ambaye wewe kila unaloongea ni sahihi kwa mtu. Kwa mfano kuna mtu unaweza ukawa hutaji jina la mtu, lakini automatically unayoyasema ni kinyume, unakanusha anayosema mtu fulani wa imani fulani. Amen. Lakini yako maeneo unataja majina ya watu ambayo wale watu naotaja, mfano unapotaja jina Yuda Iskariot, hivi hujui pana ndugu wa Yuda mpaka leo? Unataka wakueleweje? Hivi nani hataji majina? Wahubiri wote mnaowajua barabarani, nani hataji jina la mtu? Yaani unapotaja Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu, Yuda alikuwa na tamaa ya pesa. Hivi nahisi hakuna ndugu wa Yuda mpaka leo? Kwa hiyo na wenyewe wakuue, umemtaja vibaya ndugu yao, si ndio? Hivi mhubiri gani hataji habari za Yesu waliomuua? Waliomuua Yesu walikuwa wachukii wakisemwa mmemuua Yesu? Hawana ndugu zao mpaka leo? Wakufanyaje? Wakuue? Ni mhubiri gani hataji jina la mtu? Watu pekee ambao tunatakiwa tutaje makosa yao na kasoro zao ni wazungu waliokufa.